Wiki kama tatu zilizopita, mapacha wa kundi la zamani la P-Square, Peter pamoja na Paul ama Mr. P pamoja na Rude Boy, waliingia kwenye vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari hapa Afrika baada ya pacha mmojawapo ambaye ni Rude Boy kumchana shemeji yake mke wa Peter kwa nini amempongeza katika siku ya kuzaliwa wakati anafahamu kwamba aliyoifanyia familia yake ni ya kishetani kabisa, na akamuita she's evil, huku nje akijifanya ni malaika. Sasa hiyo kwa kweli iliwashangaza watu wengi kwamba hawa watu bado wana ugomvi mkubwa kiasi hiki. Na tangu muda huo Peter hakuongea chochote kabisa, hajasema chochote baada ya kaka yake kumkosea heshima mkewe. Tulitegemea angesema chochote, lakini alikaa kimya. Na zimepita hizo wiki kadhaa, na Alhamisi hii ya tarehe 10 Peter amefunguka. Hajafunguka by the way kuhusiana na issue hiyo ya kaka yake kumchana shemeji yake, lakini amefunguka tu jinsi ambavyo mashabiki wanaota kwamba P-Square itarejea siku moja, na wanahamu sana P-Square irejee pamoja, kwa sababu katika hiyo siku ya kuzaliwa ya kwao mapacha hao, watu wengi sana walitamani kwamba jamani, simmalize tofauti zenu. Na hata Lola Omotayo ambaye ndio mke wa Peter pia alisema kwamba anatamani mno kuona kaka hawa wanarudisha ukaribu wao. Kwa hiyo kupitia Instagram Peter amefunguka kwa urefu sana kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanavyoongea, wanavyomponda kwamba ni mjeuri, P-Square inabidi irejee, hawamjui yeye kama Mr. P, wanaijua P-Square na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefunguka vingi sana, na hapa nimekutafsiria kila neno aliloandika. Katika posti ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni ndefu, ilibidi aweke part 1 na part 2. Katika part 1 ameandika, ni masaa 24 tu kabla ya wimbo wangu unaosubiriwa kwa hamu Follow My Lead utoke. Wacha nitoe hili kifuani kwangu kabla baadhi ya watu hawajaanza kutoa mahubiri yao kama kawaida. Sikiliza, hakuna kinachodumu milele na mabadiliko yapo siku zote. Kila siku wanaendelea kubweka. Akaorodhesha wanabwekea nini hapa. Waombe msamaha kaka zako. Irudisheni P-Square yetu. Hatumjui Mr. P, tunaijua P-Square tu. Haujui kuimba. Huna lolote zaidi ya kuwa dansa. Ameishiwa, mpiga kelele tu. Kwa nini ana mambo ya kitoto sana? Sasa hivi wewe ni msanii chipukizi. Wa wa wa. Akaandika hivyo. Tafadhali ngoja niwaulize, umewahi kujisikia ukombozi pindi unapofanya kile ukipendacho? Kufuata ndoto zako, kufuata moyo wako? Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Na kufanya nini hasa baada ya kusema sijui kuimba? Unaona, kwa hiyo hapa nifafanue kidogo, anaongea kuhusiana na ni kama vile sasa yuko katika sehemu yenye amani zaidi, amepata ukombozi kwa sababu amefuata ndoto yake na vile vile moyo wake ulivyokuwa unasema. Sasa kwa nini arudi nyuma? Na tena kurudi nyuma si kwa ajili yangu kutengeneza hela nyingi zaidi, kwa kuwa mnajua zaidi. Sasa kwa nini hilo ni tatizo kwenu? Nadhani niliandika barua rasmi ya kujiuzulu miaka 4 iliyopita kuwa mimi si sehemu tena ya kundi. Kwa wale mnaobweka, ninajua P-Square tu, simjui Mr. P. Nendeni kwenye ukurasa wa P-Square na bwekeni huko. Mimi si sehemu ya kundi. Tafadhali, ukurasa huu ni kwa ajili yangu na mashabiki wangu Team P. Tafadhali tuacheni tufurahie kwa amani wimbo wetu mpya Follow My Lead. Mashabiki wa Mr. P ndio kitu cha muhimu zaidi kwa sasa. Kama bado una hasira, jina langu bado lina P-Square, njoo uitoe mwenyewe, kwa sababu bado anajiita Peter P-Square kwenye Instagram. Kwa hiyo hiyo handle hiyo, kama watu hawapendi basi anawaambia njooni muitoe ninyi wenyewe. Tumeshasonga mbele tangu hapo, na ni vyema nyote mkafanya hivyo pia. Muunge mkono unayependa kumuunga mkono na songa mbele. Sio ushindani na hata sitoi nafasi kwa hilo. Kwa hiyo mashabiki wa P-Square, pigeni moyo konde na mzoee. Hakuna kinachodumu milele, mabadiliko yapo siku zote. Hii sio tena kuhusu mnachotaka, ni kuhusu kile tunachotaka sisi. Kwa hiyo heshimuni maamuzi yetu. Ni ukurasa uliofungwa tayari. Sisi sio kundi la kwanza kuvunjika au kuchukua uamuzi kama huo. Plantation Boys, Style Plus, More Hits na Remedies. Kwa hiyo inatosha kupoteza muda. Damu ni nzito kuliko maji. Tafadhali mke wangu na wanangu, ni maji au zobo? Sasa zobo kaandika sina maana gani?
Nimekuwa nikishambuliwa na kuaibishwa sababu hiyo ni part 2 sasa. Nimekuwa nikishambuliwa na kuaibishwa sababu ya jukwaa langu la Zoom Lottery, na baadhi ya watu wanaenda mbali zaidi wakisema Baba Ijebu. So hapa nikufafanulie kidogo. Ameanzisha biashara ya bahati nasibu ambayo inaitwa Zoom Lottery, ambapo wa Nigeria wanajishindia bitita vya fedha kupitia kucheza bahati nasibu hiyo ambayo huwa anaiendesha mwenyewe, anawapigia simu wenyewe washindi, na imechangamka sasa hivi, kwa hiyo anapiga mkwanja kweli kweli. Sasa anasema kwamba nimekuwa nikishambuliwa na kuaibisha sababu ya jukwaa langu la Zoom Lottery, na baadhi ya watu wanaenda mbali zaidi kusema Baba Ijebu. Kwa wale mliotumia mstari huu, naamini mnafahamu kuwa taasisi hiyo huajiri mamia ya watu. Baba Ijebu ni kampuni nyingine ambayo inafanya bahati nasibu hizi mtandaoni na vitu kama hivyo. Anasema sasa hii taasisi huajiri mamia ya watu, inaweka fedha mezani kwa baadhi. Hadi miaka 5 iliyopita wamiliki wana utajiri wa dola milioni 500. Hebu fikiria kuhusu hilo. Tafadhali nenda kaangalie na Google Baba Ijebu's Lottery, utajiri wake miaka 5 iliyopita, na mmiliki ameununua uwanja wa taifa wa Lagos. Na unadhani muziki pekee utaweza kuninunulia ndege yangu binafsi? Kwa hiyo mwaka 2021 ukitoa album ya The Prodigal, kaa tayari kwa biashara zangu kubwa kuanzia Januari. Ameziorodhesha sasa hizo biashara mpya. ZoomBet, hii itakuwa ni sport betting. Alafu kuna Zip Republic, hii ni kampuni ya nguo. Alafu kuna Zip Awof, hii ni anasema ni bidding platform. Then kuna The Okoyes, ni reality TV series kwa ajili ya familia yake. Alafu kuna Afro, hii ni kilevi au kinywaji. Alafu kuna DWP Dance with Peter, hii ni show ambayo aliwahi kuifanya ambapo vijana wanaocheza wanatafuta nafasi na yeye akiwa kama judge. Hii sasa ni katika kuingiza mkwanja mrefu kama Diddy, 50 Cent, Jay-Z, Kanye West na Dr. Dre. Ni kitu gani watu hawa wanafanana? Ni wafanyabiashara makini pamoja na hatua walizopiga kwenye burudani. Natengeneza heshima, na hiyo inajumuisha kuwawezesha wengi kadri niwezavyo kupitia ajira, msaada au bidhaa kutoka kwenye biashara ninazojihusisha nazo. Hao ndio watu ninaoangalia. Bado ni wanamuziki 10 matajiri duniani. Ni lini mara ya mwisho wamejali kuhusu kutoa muziki kiasi hicho? Jifunzeni leo, tulieni. Hata kaka yetu Dangote yupo kwenye sukari, chumvi, saruji, kutoa misaada, mali, benki na mafuta na gesi. Yule mwenye masikio na asikie. Ukurasa huu ulikuwa umechafuliwa. Nguvu mpya, mzuka mpya, na tunafanya hivi pamoja kama Team P. Nimeweka moyo wangu wote kwenye album hii na utapata kionjo cha kile kinachokuja kesho. Umekuwa mwaka wa aina yake, kwa hiyo tafadhali tulia na acha mzuka wa P ukuangalie. Team P, wimbo wetu wa kwanza kutoka kwenye makabati ya Prodigal album Follow My Lead, inatoka kesho. Tuchukueni viatu vyetu vya kuchezea, ni Disemba tayari. Hapa akasema we will groove our own songs, yani mzuka na wimbo huo. We will blow our trumpet, tutapuliza tarumbeta zetu. We will make our noise, we will loud our volume, tutaweka sauti ya juu kabisa. We will brag our bragging, tutajisifia, tutajitapa. God bless you all for the love and support. Blessed. So amemalizia kusema Mungu awabariki. Kwa hiyo hii ni post ambayo ameiweka Alhamisi hii kudhihirisha kwamba hakuna dalili yoyote siku moja P-Square itarudi tena, kwa sababu huo ukurasa tayari ushaufunga. Na yeye kama ambavyo namuona hapa ni kwamba hafikirii tena kuhusu muziki, hata kama wanasema kwamba yeye sio mwimbaji mzuri, yeye ni dansa tu, atafanya biashara, akiwataja wafanyabiashara ambao ni wanamuziki pia kina Jay-Z, Diddy, 50 Cent, Dr. Dre na Kanye West, ambao wanasema hawa ndio wanamuinspire kuweza kufanya miradi mingi sana biashara, kwa sababu huko ndiko pesa ilipo, kwamba muziki peke yake hauwezi ukampa hela ambayo anaweza akanunua private jet. Kwa hiyo inabidi afanye biashara zaidi na muziki hivyo kwa nadra. Lakini ndio hivyo, Ijumaa anaachia hiyo ngoma yake mpya ambayo anasema inangojewa kwa hamu na mashabiki wa Mr. P. Kuhusu wale ambao wanategemea siku moja P-Square itarejea tena, basi wafute hiyo ndoto kwa sababu hicho hakitatokea. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.